Silaha ya tano ambayo itakusaidia katika uwanja wa mapambano ni ukiri wa kinywa chako. Ukiri wa kinywa. Angalia katika kitabu kile cha Mithali 18:20. Biblia inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Angalia katika kitabu cha Mithali 12. Mithali 12. Sema nyuma yangu mstari wa 14. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, naye atarudishiwa matunda ya kinywa chake. Hii ina maana kinywa chako ni silaha ya kukuletea mabaya au kukuletea mema. Katika uwanja wa vita, kama utatumia kinywa chako vibaya umepigwa. Kama utatumia kinywa chako vizuri umeshinda. Biblia inasema wakati Daudi na Goliati wanafesiana, wanatazamana, kabla hawajaanza kurukiana kupigana, walianza kurushiana maneno, na kila mtu alikula matunda ya kinywa chake. Daudi alisema, wewe unayadharau majeshi ya Mungu aliye hai na unanijia mimi kwa fumo na mkuki na upanga, lakini mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye umeyatukana, na leo nitakuua na kichwa chako nitakikata, na nyama yako na nyama ya majeshi ya majeshi yako nitawapa ndege na wanyama wa porini. Hayo mambo yalitokea kutokea, lakini Daudi alianza kusema kwanza katika uwanja wa vita. Unapokuwa kwenye vita unasema nini? Unatamka nini? Umeshikwa na ugonjwa unazungumza nini? Mama we nakufa. Siku moja nikamwambia mamangu, we hufi leo wala kesho. Alishikwa kidogo miguu ikawa inakosa nguvu. Ananiambia naona kifo kimeshakuja. Nikamwambia hamna cha kifo wala cha nini hapa. Hakuna kufa hapa. Si huyo hapa yuko anaendelea vizuri. Kwa hiyo katika uwanja wa vita, kinywa chako, maneno ya kinywa chako yanaweza kuwa silaha ya kumpiga adui au yanaweza kuwa silaha ya kumtia nguvu adui ya kushambulia. Wakati Ayubu yuko kwenye majaribu, shetani alikuwa amekaa pale mkono wa kulia wa Ayubu na Mungu yuko mkono wa kushoto wa Ayubu. Shetani anamwambia Ayubu, yani wewe umeshaisha. Tena anatumia kinywa cha mke wake kusema huna Mungu tena, kufuru ufe. Ayubu alisemaje? Wewe unanena kama wanawake wapumbavu. Haiwezekani tupate mema tu tusipate na mabaya. Lakini mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yuko hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Hata kama mwili wangu utaharibika, nitamuona, wala sio mwingine, macho yangu. Je, unapokuwa kwenye jaribu unazungumza nini? Unapokuwa huna kazi unazungumza nini? Unapoumwa unazungumza nini? Unapodaiwa kodi ya nyumba, huna kazi, huna biashara, unasemaje? Umri unaenda, hujachumbiwa, hujaolewa, hujaoa, unazungumza nini? Biblia inasema kwa maneno ya kinywa chako utapewa haki, na kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Kwa hiyo maneno ni silaha katika uwanja wa vita, kama utajua jinsi ya kuyatumia. Hivi mnakumbuka nyinyi wale washirika wa zamani, wangapi tulianza wote kule tangu Kendown? Tumebaki na wangapi? Hebu nione tuliobaki nao. 1, 2, 3. Mwingine? Yaani nilikuwa na washirika wakati naanza kanisa, nilikuwa na washirika zaidi ya 150, wamebaki watatu. Wengine watu wameshindwa. Fuatilia wale walioshindwa walikuwa wanazungumza nini wakati wa majaribu yao. Yaani chanzo cha wengi kushindwa katika uwanja wa vita ni vile wanavyozungumza. Nakumbuka tumekaa pale tumelipa kodi ya mwaka mmoja, hatukumaliza mwaka tukafukuzwa. Baadhi ya washirika wengi walirudi wakasema sasa kama hawa wameshafukuzwa turudi kwenye dini zetu, wakarudi. Mimi nikamwambia washirika, mimi maono yangu ni kujenga kanisa pembeni ya barabara ya lami, msiogope. Hapa ni kama tunakimbilia Misri, kama Yesu naye Herode alivyotaka kumuua alikimbilia Misri, lakini Yesu alikuja kurudi. Tutarudi na tutajenga kanisa pembeni ya lami. Nikakiri uweza wa Bwana. Biblia inasema kirini uweza wa Bwana. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, aliye chini aseme mimi niko juu, aliye nyuma aseme mimi ni kichwa. Kiri uweza wa Bwana, acha kukiri udhaifu.
Kasema mimi nitajenga kanisa pembeni ya barabara ya lami. Nikakiri hivyo miaka 4. Kila siku nikisimama nakiri. Kila siku nikisimama nakiri. Jamani, tumejenga kanisa pembeni ya lami, hatujajenga? Na hiyo haikujalisha tuna washirika wengi au wachache. Bwana haokoi kwa wingi wa watu au uchache wa watu. Bwana anaangalia kinywa kinachomkiri Bwana. Na hivi nimewaambia nataka tuanzishe shirika kabambe la Injili ambalo litatingisha Arusha, litatingisha kanda ya kaskazini, litatingisha mikoa yote ya Tanzania, litatingisha Afrika Mashariki, litatingisha Afrika na Ulaya. Hivi bila kujali tuko wangapi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wale wachache, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu amekusudia kuwapa ule ufalme. Msiogope wala msiangalie uchache au wingi wa watu. Kwa sababu Mungu akiamua kuleta ukombozi, analeta ukombozi bila kujali idadi ya watu. Angalia katika watu wote waliotoka Misri, wanaume 600,000 bila kuhesabu watoto na wanawake, wote walifia jangwani. Kilichowaponza wafie jangwani wasiende Kanaani ni nini? Kinywa. Kunena kushindwa. Oh, wale watu ni watu wabaya, ni watu warefu, wanakula watu. Sisi tumejiona kama mapanzi, afadhali tungerudi Misri kwanza, afadhali tungemtumikia Farao. Mungu akasema maadamu mmekiri, mtalipwa matunda ya vinywa vyenu, mtafia jangwani kwa miaka 40, mtazunguka mizoga yenu ikifia hapa. Wakaingia watu wawili waliosema msimwasi Bwana. Watu hao uvuli wao umeondolewa, watu hao ni chakula kwetu, twendeni tutamalaki. Hao ndo walioingia. Eti oh, uchumi umeharibika. Nani anakudanganya? Uchumi wetu hautegemei Urusi wala hautegemei Ukraini, hautegemei Marekani, hautegemei Ulaya. Uchumi wetu unatoka kwa juu, kwa Baba aliye mfalme wa wafalme. Haleluya. Nakwambia hivi, hata kama umetokea Singida kijijini, familia yenu ni maskini, kiri hapa Arusha utakuwa na kiwanja, utajenga nyumba, utakaa na watoto wako. Acha kuongea kama mtu aliyeharibikiwa akili, kwa sababu mauti au uzima vipo kwenye uwezo wa ulimi, na yeyote anayenena atarudishiwa matunda yake. Wewe muamini Mungu hivyo hivyo bila kuangalia mshahara wako. Yaani wewe utanunua kiwanja Arusha, kwa sababu Mungu akiamua kukusaidia haangalii mshahara wako. Yaani jamani, Mungu hatusaidii kupitia mishahara yetu. Mkono wa Mungu hautegemei mishahara yetu. Yeye ni Mungu atupaye akili za kupata utajiri. Njia za Bwana sio njia zetu, mawazo yetu sio mawazo yake. Kwa hiyo acha kukodolea mshahara, kwa sababu ikiwa tunaishi kwa imani hatuhitaji macho, na kama tunaishi kwa macho hatuhitaji imani. Hii ina maana kama tunategemea kufanikiwa kwa imani, macho yetu tuyaondoe kwenye mishahara, kwa kuwa Bwana atatokeza njia mashariki, atatokeza njia magharibi, atatokeza njia kaskazini na kusini. Tutafanikiwa. Hata yule mume wako au mke wako ambaye unamwona kichwa chake hakieleweki, usimseme vibaya. Sema nashukuru nimeolewa na mume mzuri na mke mzuri.